Wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Lecture TV. Leo tupo katika siku nyingine, siku ya Jumatano, siku leo nzuri ya neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mji wa Dar es Salaam kuna hali ya mvua kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata neema hii. Leo katika somo letu la leo tutajifunza jambo la msingi sana ambalo tutakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijaendelea, nipende kukumbusha mtazamaji wa Lecture TV online uweze kusubscribe na kucomment, kulike katika channel yetu ya YouTube hapo, ili wa kwanza kufika vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Bonyeza alama ya kengele hapo kuna kwa kulia chini hapo, subscribe, waalike na wengine waweze kubonyeza hapo alama ya kengele, familia iweze kukua, tufike mbali zaidi. Okay, bila kupoteza muda, nimesema leo tuna somo la msingi sana ambalo litakusaidia wewe katika lugha ya Kiarabu kufika mbali zaidi. Sawa? Kwa hiyo twende, tunakwenda kidogo kidogo mpaka tutafikia lengo letu. Asante sana na niwashukuru sana wale wote ambao wanaungana nami wajifunza kupitia nasi katika chaneli hii. Allah abariki sana tena sana. Somo letu la leo ni lipi? Tunakwenda kujifunza kitu kimoja tunaita kana, au kwa Kiingereza wanaita auxiliary verbs, na tunasema kwa Kiswahili nini? Vitenzi visaidizi. Sasa kitenzi kisaidizi ambacho tunaenda kujifunza ni tunatumia kana. Kana hii zipo mbalimbali, kuna kana wa akhwatuha, kana ndugu zake zipo, si laisa matana vinginevyo, ila leo kwa sisi tutachukua tu moja tu ambayo nini? Kana. Kana maana yake kuwa, ambayo anambia be. Sawa? Kana maana yake kuwa, au ukitaka kusema nilikuwa ninakula utasemaje? Nilikuwa ninacheza nitasemaje? Tulikuwa tunafurahi utasemaje? Ndicho ambacho sisi tunakwenda kujifunza leo hii. Huenda ulikuwa hujawahi kusikia, mimi nitaka kusema nilikuwa ninafanya jambo fulani kwa siwezi. Sasa ndio muungana nami mwanzo kwa dakika hizi tatu, utafurahia na utaenjoy zaidi. Twende moja kwa moja. Tumesema tutatumia kitendo kimoja kinaitwa kana. Kana manake kuwa. Sawa? Kana hii ukitaka kutunga sentensi utasemaje? Kwanza, kana ni fi'il madhi, wakati uliopita. Sawa? Alafu yakunu ni fi'il mudhari, wakati wa sasa na kuwa, na kun hiyo ni amri na command, kuwa kama ndio kwa imegawanyika sehemu tatu kama mujibu wa lugha ya Kiarabu na kuwa. Twende basi tuangalie sentensi moja baada ya nyingine. Mfano sasa hivi, kaka yako yuko wapi? Ukitaka kumuuliza mtu kaka yako yuko wapi, kumbuka kuna kuuliza swali ni adatu istifham tumeshajifunza nyuma. Ukisema hivi, aina akhuka, aina akhuka, kaka yako yuko wapi? Aina akhuka, kaka yako yuko wapi? Tamjibu hivyo, kana yal'abu fil hadiqa, kana alikuwa, yal'abu anacheza, fil hadiqati katika bustani. Swali lingine, sio swali, mtu anataka kuambia hivi, kuwa mkarimu watu watakupenda. Utasema hivi, kun kariman yuhibbuka nnas, kun karima yuhibbuka nnas, kuwa mkarimu, kuwa mwema, utapendwa na watu. Twende sana namba tatu. Aina kunta, ulikuwa wapi? Yes, mtu anakuuliza aina kunta, wewe ulikuwa wapi? Sasa utamwambia hivi, kuntu al'abu fil maidan, mimi nilikuwa nacheza wapi? Uwanjani. Kuntu al'abu fil maidan, nilikuwa nacheza uwanjani. Au inategemeana, wakati anakuuliza aina kunta, wewe ulikuwa wapi? Labda ulikuwa chumbani au ulikuwa darasani. Sasa hivi, kuntu fil ghurfa, nilikuwa wapi? Chumbani. Kuntu fil fasli, nilikuwa wapi? Darasani. Sawa, tumesema ni kana ya kunu kun. Unaposema kuntu tayari tumeshabadilisha katika wakati uliopita. Tunaangalia sentence namba 4. Madha kana yaf'alu Muhammad? Madha kana yaf'alu Muhammad? Muhammad alikuwa anafanya nini? Madha kana yaf'alu Muhammad? Muhammad alikuwa anafanya nini? Sasa kana yaakulu ta'ama, kana yaakulu ta'ama, alikuwa anakula nini? Chakula. Kwa hiyo tunaposema kana tunamaanisha was au were. Mfano, madha kana yaf'al Muhammad? What Muhammad is doing there? Sawa, unasema kana yakulu ta'am, Muhammad was eating. Sawa, he was eating ta'am, Muhammad was eating food, kama ninavyokuwa mfano wa Kiingereza. Nitakuwa sina la ziada na mwanzo kumeelewa vizuri mwanzo mpaka mwisho. Matumizi ya kana maana yake kuwa, nilikuwa, kuntu akulu ta'ama dhani, kuntu al'abu nilikuwa nacheza, kuntu akulu ta'ama nilikuwa nakula nini? Chakula. Kuntu atakala ma ummi, nilikuwa nazungumza na mama yangu. Mfano, Ukihitaji basi msaidizi zaidi wajifunze sana Arabic, utafuta namba 0674 903 533 tuweze kujiunga nasi pamoja na ufurahie zaidi kipindi chetu hichi cha Arabic. Njoo katika grupu ujiunge nasi ufahamu Kiarabu bure tena free. Pia unaweza kutafuta namba 0785 766 703 katika somo la Qur'ani, unaweza kujifunza Qur'ani na ufaidike zaidi mengi zaidi. Niseme hivi, subscribe, unaweza kwa alama kengele, tukuze familia yetu. Maasalama.